Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa, mimi najulikana kama Daniel Juma na leo tuko kwenye streets za Nairobi ili tuweze kuuliza wananchi wa Nairobi nani wanahisi kwamba anafaa kuwa seneta wao ifikapo mwaka 2027. Kwa wale ambao tumeweza kuangalia kwenye mizani, yupo bwana mmoja anajulikana kama Cecil Miller, yuko bwana Jalas, yupo Bolo na vile vile yupo mtoto wa kike ambaye amejiunga hivi karibuni anajulikana kama Faith Odhiambo. Kwa hivyo naingia kwenye mitaa ama kwenye street hizi ili tuweze kujua ni nani ambaye. Naona mwamba fulani hapa anakuja. Inakuwaje bro?
Niko best kabisa.
Uko fiti? Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yobi Yobi.
Yobi Yobi.
Eh, mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi.
Maskani ni wapi? Ehe.
Ngara.
Ngara. Hivi mwaka 2027 kuna kura ambazo zitapigwa hapa nchini Kenya na nahisi kwamba hapa Nairobi kuna wale ambao wanahisi kwamba wanataka kuwa maseneta. Yupo bwana Cecil Miller, yupo bwana Jalas, yupo Faith Odhiambo na pale pale yuko Bolo. Je, unahisi kwamba wewe ungependa kumpiga nani kura?
Bila hata ku hesitate, Cecil Miller, angalia Faith Odhiambo amekuwa LSK.
Kweli.
Hakuna agenda zenye amepush hapo hivyo kwa LSK ya mayouth sana sana. Mayouth waliabductiwa na story ikaisha hivyo. Angalia Jalas. Jalas ni mtu anakimbizana hapa hivi kila time na magoon, kila wapi wapi juu chini. Cecil Miller amekuwa kwa ground. Sasa hizi round ni youth for youth, tunataka mtu anashikilia mayouth.
Au sio?
Au sio?
Bwana, ni maoni yake. Umesema unaitwa nani?
Yobi Yobi.
Na unaambia vijana vipi?
Ai, mimi nakuambia 2027 ikifika, majamaa msipotokea, msipochagua, shauri yenu, hakuna kwenda street, tunaenda ballot, au sio?
Au sio? Kwa hiyo tumepata kura moja kwake bwana Cecil Miller. Tutazidi kuingia ili tuweze kujua vipi upande wa kwako unahisi kwamba ni nani ambaye anakuja kureplace bwana Sifuna, au sio? Let's go.
So far sahi kuna vacancy ya Nairobi Senator. According to wewe, who is your next senator?
Kwangu naona ni Jalango.
Why Jalango?
Sababu yeye ni mtu amekaa Nairobi, ametembea Nairobi na anaweza fanya oversight mzuri sana hapa Nairobi.
Tupo kwenye streets za Nairobi na nimepatana na mwamba fulani, ningependa nimuulize maswali mawili kuhusiana na kiti cha useneta mjini Nairobi. Inakuwaje brother?
Uko poa?
Labda kwa jina unaitwa nani?
Ni Tamado.
Mato.
Eh.
Mato, 2027 na tunataka kupiga kura za useneta mjini Nairobi na ningependa kupata maoni yako. Je, wewe unahisi kwamba ni nani anafaa kuwa seneta wa mji wa Nairobi? Yuko bwana Jalas, yupo Cecil Miller, yupo Faith Odhiambo na pale pale yuko bwana Bolo miongoni mwa wengine wengi. Wewe ungependa kumchagua nani?
Kwa watu wa
Kwa seneta kwa watu aina ambao nimeweza kukutajia.
Hiyo tu chama uko naye. Eh, hiyo.
Chama ndio iko, unapenda chama?
Eh.
Chama yako ni gani?
Ah, hiyo inanishinda.
Hiyo imekuwa ngumu.
Eh.
Ni maoni yake pia. Unajua kila mtu ako na maoni yake. Bwana Martin amesema kwamba yeye bado anapiga hesabu, ifikapo 2027 atakuwa ameamua ni nani angependa awe seneta wake, au sio? Nimepatana na mwamba fulani hapa pia, ningependa niweze kuzungumza naye aweze kutoa maoni. Nakuaje bro?
Fiti.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Larry.
Larry.
Yeah.
Bwana, hapa Nairobi ifikapo 2027 tunataka kuchagua seneta. Je, wewe ikiwa 2027 imefika, nani unahisi kwamba anafaa kuwa seneta wa mji wa Nairobi?
Mwenye anafaa kuwa seneta wa mji wa Nairobi.
Labda nikupe haraka upesi, yuko Jalas, yuko Cecil Miller, yupo Faith Odhiambo na pale pale yupo Bwana Bolo. Kati ya hao wanne, nani unahisi kwamba umemsikia na unataka kuwa seneta wako?
Mwenye naweza taka kuwa seneta ni Cecil Miller.
Cecil Miller. Kwa nini?
Ni mtu tu mwaminifu, mtu kakamavu, mtu straightforward. Yeah.
Nimepatana na DJ fulani hapa ambaye unamuona anafanya mixing ya kwake hapa.
Kabisa.
Inakuwaje?
Mambo?
Uko poa?
Niko salama kabisa.
Naona wewe ni mwana Manchester.
Mimi ni wa Man U kabisa.
Au sio?
Yeah.
Labda kwa jina unaitwa nani?
Jacob Robert.
Robert. Hapa Nairobi unaishi sehemu gani labda?
Hapo Huruma Casanova.
Alright. Sasa hapa Nairobi 2027 wananchi wanataka kumchagua seneta wao. Katika maeneo yako ya Huruma pale, wewe utakapoamka asubuhi mwaka 2027 utampigia nani kura ya useneta?
Ni seneta tu.
Seneta nani?
Seneta mtu ni Ruto tu. Hakuna kitu kingine.
Nimepatana na mama fulani hapa amazing ambaye pia ningependa aweze kujitambulisha. Mambo?
Poa, naitwa Linet.
Unaitwa Linet. Niko na swali moja tu na ningependa kukuuliza. 2027 tuko na uchaguzi hapa Nairobi.
Ya kuchagua gavana, seneta, nini na nini, lakini leo tunataka kuuliza, je, katika upande wa seneta ni yupi ambao unahisi kwamba ungependa kumchagua? Tuko na Jalas, tuko na Cecil Miller, tuko na Faith Odhiambo, tuko na Bolo miongoni mwa wengine wengi. Je, wewe ungependa kumchagua nani?
Cecil Miller tosha.
Cecil Miller tosha. Labda unahisi kwamba ni kwa nini wewe kama mama unamkubali?
Namkubali juu nimeona anaweza. Atashughulikia wamama na watu wengine.
Au sio? Ujambo.
Jambo.
Labda unaweza angalia kamera tuombe dakika moja ili tuweze kuzungumza. Labda kwa jina?
Kwa jina naitwa Kate Atieno.
Kate Atieno.
Ndio.
Hapa Nairobi unaishi sehemu gani?
Kibera.
Kibera.
Ndio.
Bwana, 2027 tunataka kupiga kura za Nairobi na ili tuweze kuipanga Nairobi, lakini upande wa seneta tupo na Jalas, tupo na Cecil Miller, tupo na Faith Odhiambo na pale pale tuko na kijana mdogo anajulikana kama Bolo miongoni mwa wengine wengi. Je, wewe kama mama ungependa kumchagua nani?
Kama mama ningependa kumchagua Cecil Miller.
Cecil Miller.
Ndio.
Labda kwa nini?
Ana bidii, atafanya maendeleo hapa Kenya.
Labda ujumbe kwa vijana na kina mama wenzako labda?
Ujumbe kwa vijana na kwa kina mama wenzangu, mkitaka mchagua kiongozi mzuri, mchague Cecil Miller.
Alright. So far Cecil Miller anaongoza na hao wengine bado wako na kura 0. Na ningependa kupatana na mwananchi tu hapa pia ili aweze kusema jina lake ili tuweze kumuuliza mawili matatu. Inakuwaje mzee?
Iko salama kabisa.
Labda kwa jina?
Kwa jina naitwa Mutinda, Wilfred Mutinda.
Wewe ni mkazi wa Nairobi sehemu gani?
Mi naishi pande ya Kangemi huko ukienda Waiyaki Way.
Right. Bwana, 2027 tunakaribia uchaguzi wa mwaka 2027 na hapa Nairobi kuna wamba ambao wamesimama kama wanataka kuwa maseneta ili kuweza kumreplace Bwana Sifuna atakapoondoka. Je, unahisi kwamba ni nani ambaye kati ya hawa ambao unaenda kuwatajia ambao unahisi kwamba anafaa kuwa seneta wa mji wa Nairobi na ni kwa nini? Yupo Bwana Jalas, yupo Cecil Miller, yupo Faith Odhiambo na pale pale yupo kijana mmoja anajulikana kama Bolo. Je, unahisi kwamba kwa hawa wanne ni yupi utampigia kura 2027?
Huyu Cecil Miller namsikia msikia, sijui kama ni kijana ama ni mzee ama ako namna gani. We labda unielezee, lakini naona ni kijana mzuri.
Kweli.
Nikimwangalia ni kama kuna wakati nikifanya biashara zangu nimemwona hapa pande ya Nairobi University. Ni msomi.
Ni msomi.
Na kuna wakati nilisikia alikuwa amesimama viti hapo shule. Kwa hivyo si kijana mbaya.
Kweli.
Naweza mpatia kura hiyo wakati ikifika, Mungu akitujalia.
Kwa hiyo unahisi kwamba Nairobi inahitaji, umemtaja anaitwa?
Anaitwa Cecil Miller.
Alright.
Yes.
Ni maoni yake.
Si kijana mbaya. Kijana tunaweza mchagua ngane na vijana wenzake wafanye kazi.
Au sio?
Yes.
Asante sana bwana kwa muda wako. Nimeweza kuzungumza na mzee, pia ameweza kutaja kwamba Cecil Miller ndiye anahisi kwamba anafaa kuwa seneta wa Nairobi. Nimepatana na mtoto wa kike hapa ambaye pia ningependa kuweza kuzungumza naye. Mambo vipi?
Poa sana.
Labda kwa jina unaitwa nani?
Elsie Kawira.
Kawera, labda unatokea sehemu gani hapa mjini Nairobi?
Pipeline.
Pipeline. Kule Pipeline, ifikapo mwaka 2027 utakapoenda kupiga kura yako hapa Nairobi, nahisi kwamba unataka kumchagua nani kama seneta wako? Yupo Jalas, yupo Cecil Miller, yupo Faith Odhiambo, yuko Bolo na wengine wengi. Je, wewe unahisi kwamba ni nani ungependa awe seneta wako 2027?
Naonelea Cecil Miller juu tunataka mtu ako serious Nairobi.
Alright.
Asante.
Au wengine?
Hao wengine.
Hautaki kusikia maneno yao. Ni maoni yake Kawera, asema kwamba yeye anahisi kwamba Cecil Miller yuko sawa. Tunaingia bado, tunaingia. Tunakuaje mzee?
Kwa majina ni Renwick Mate. Ya.
Wewe ni mfanyabiashara wa bodaboda hapa mjini Nairobi na labda unaishi sehemu gani?
Naishi Mathare, Huruma huko.
Huko Huruma. Bwana, 2027 tuko na kura ambazo zitakuwa zinapigwa na hapa Nairobi tuko na vijana ambao wamesimama kama wanataka kiti cha useneta. Yupo Bwana Jalas, yupo Bwana Cecil Miller, yupo Faith Odhiambo na yupo Bolo miongoni mwa wengine wengi ambao wanasimama kama maseneta. Je, unahisi kwamba ni yupi ambaye ungependa kumchagua kama seneta wako ifikapo 2027?
Ningependa nimchague Cecil Miller kama seneta wangu.
Labda mbona?
Nataka mchapakazi kama yeye, hao wengine hawachapi kazi vizuri, yeye ni mchapakazi. Yeah.
Labda ujumbe kwa wafanyabiashara wenzako, labda na tena kwa vijana pia, ungependa pia uambieje ifikapo mwaka 2027 katika mji wa Nairobi?
Ningependa wachukue Cecil Miller, kijana mzuri, atafanya kazi vilivyo, atawasupport pia.
Asante. Nimemwona mwana Manchester fulani hapa ambaye ningependa pia niweze kuzungumza naye. Inakuwaje brother?
Ah, brother, mimi niko fiti, niko shwari.
Kama kawa.
Nakaa kawaida tu, mambo ni vulai vulai. Naendelea fiti.
Labda kwa jina?
Kwa majina ni David Masimba.
Masimba. Bwana Masimba, 2027 tutapiga kura nchi mzima na vile vile Nairobi pia tunataka tuipange, lakini katika upande wa maseneta yupo bwana Jalas, yupo Cecil Miller, yupo Bolo na kuna Faith Odhiambo. Je, wewe unahisi kwamba nani anakufaa ili uweze kumpigia kura 2027?
Aha, wacha kwanza na chama. Chama kwanza ni tingiza muti. Ni kutingiza muti.
Chama kwanza ni
Ah, chama ni kutingiza muti. Ndio chama sasa. Sasa kuingia hapo baada ya maseneta, naona Sosomia atakuwa mzee mfiti.
Cecil Miller.
Hata kwa mzee mfiti juu mjua sisi kama vijana bana lazima kuangalia penye kutaenda. Umeona juu hii serikali yenye iko saa hizi na yenye kuna panga ingine kuje, yaani unataka kuwe tofauti. Isikuwe kama yenye iko hii, umeona. Saa hizi vijana saa hizi kunaomba kazi. Na huyu kijana najua mambo mingi atakufanyia hapo mbele. Mimi naona ako sawa.
Unaona ako sawa?
Eh, ako sawa.
Labda kwa nini unahisi kwamba yuko vizuri, na labda kwa vijana wenzako ungependa kuambiaje ili waweze kumpigia?
Sasa mimi naomba tu vijana wenzangu tu kuangalia tu underground venye iko. Juu kuangalia last year venye kulipiga kura na kampeni yenye ilikuwa, ukiangalia yenye itakuwa sisi juu ya last year kwa ya Kiswahili. Na hii Kiswahili kumeshuhudia mambo mingi zijafanyika. Kiswahili zilikuwa sasa hizi kunataka kitu real, yani kitu iko. Kutaki pesa yako.
Au sio?
Sikutaki pesa. Pesa hizi kuna jitafutia. Jamaa nakula vizuri huko. Sisi hapa penye kuna piga aso yetu. Kutaki pesa, nataka maendeleo. Ya kuja na maendeleo ambaye vijana, mimi nimekuja nimewapangia hivi, nimewapangia hivi. Kaa wash, afunge kaa wash aweke wasee. Hivyo ndio kunataka. Sisi kutaki pesa yake. Sisi bana kuna pesa.
Hawataki pesa.
Kutaki pesa yake, sisi tunataka maendeleo. Juu maendeleo inatoka wapi? Kwa kazi ndogo ndogo. Ukifungulia kijana kaa wash, hiyo car wash imeajiri kaa wasee 200. Umeona? Kuna wasee wanafaidika. Ukinunua nduthi, hiyo nduthi upe msee. Hizo pesa ambazo unatumia, buy nduthi, upe msee mmoja. Mwambie msee mmoja, wewe mpiga shift ya usiku, umepa msee mwingine, umeingia kachama kama ka wasee kaa 20. 20 kuna pikipiki tano. Hizo tano mjue zitawasaidia sana.
Sana.
Hivyo ndio kunataka, yani serikali ina hiyo bana. Kunaomba tu msee akiingia hapo, tunaomba tu kwanza afikirie kwa vijana. Vijana juu vijana ndio maisha ya mbele.
Bwana, ni maoni yake bwana Masimba, amesema kwamba chama ni tingiza.
Ah, ni kutingiza muti bana. Hii this round ingine ni kutingiza muti vibaya. Hadi matunda iishe yote kwa muti.
Au sio?
Ai.
Naungana na kijana ambaye nimemwona ametulia hapa, ningependa tuweze kuzungumza naye. Inakuwaje brother?
Poa.
Labda unaitwa nani?
Naitwa Lennox.
Lennox. Lennox, hapa mjini Nairobi 2027 tunataka kujua wewe unamchagua nani aweze kuwa seneta wako ifikapo mwaka 2027.
Hebu kwanza uniambie mbona mnafanya recording ya nini?
Samahani, samahani tu. Tulikuwa tunapita pita ili kuangalia angalia ni statistics zinasemaje kuhusiana na 2027 elections za useneta mjini Nairobi. Kama unaturuhusu tukuulize maswali mawili tuweze kuondoka.
Okay, sawa.
Uko vizuri?
Yeah.
Alright. 2027 hapa Nairobi, kuna watu ambao wamesimama wanataka kuchukua kiti cha useneta. Yupo Bwana Jalas, yupo Cecil Miller, yuko Faith Odhiambo, yuko Bolo na wengine wengi. Je, wewe unahisi kwamba ni yupi ungeweza kumpa kura ifikapo mwaka 2027?
Oh, among the four, kuna wengine hata sijaisikia, lakini nimesikia Jalas, nimesikia Miller, sana sana Miller nimesikia mara mingi. Yeah, na saa hii kulingana na vitu nasikia kumuhusu what he is suggesting to do for the people of Nairobi, Nairobi being that ni place ya ni city. Yeah, inahitaji infrastructure na mtu mwenye anaielewa kabisa. So tunataka Sifuna akitoka, huyo wakili mwingine pia mwenye anaingia Miller wakili, mambo ikuwe sawa.
Kwa hiyo unampigia Miller kwa sababu ni wakili?
Ni wakili, unajua mostly wakili wanaelewanga venye constitution iko and they don't tolerate vitu. Umeona Sifuna venye alikuwa anafanya oversight. Hawapendangi mchezo. Ukiweka mtu mwenye haelewi vitu zitaenda mramba na ako tu hapo amenyamaza.
Au sio?
Pengine amepewa kitu, yeye amenyamaza tu, hakuna kitu inaendelea. Na ukipea mtu mwenye ni wakili anaelewa mambo za constitution, he can say this is not the right way, this is what we should be doing. And that Nairobi itakuwa sawa.
Ni maoni yake Bwana Lennox ambaye pia ni kijana hapa mjini Nairobi. Labda wapigia kura sehemu gani?
Mimi nitapigia kura Nairobi.
Alright. Labda ujumbe kwa vijana wenzako ambao pia ungependa wamchague Cecil.
Vitu mbili. Number one, watu wachukue kura. Vijana wachukue kura. There is a Kenya we want. Kwa kukuwa na kura, you will vote for the leader that you want and that will redefine the Kenya that you want. So ukue kadi, number two, ukuwe na party.
Au sio?
Right.
Bado tuko CBD na bado tunafanya investigation zetu tujue who is the next senator. Juu Sifuna anapanda. So tumeamua kupatana na jamaa mmoja na hapa saa hizi tumesema farasi ni wawili, Cecil Miller ama Jalas. Hebu acha tuulize watu wawili, mtu mmoja hapa pia atuambie who is the next senator of Nairobi. Eh bro, ni aje?
Fiti fiti fiti.
Okay, so saa hii Sifuna anapanda juu. Na so far senator wa Nairobi imebaki, hiyo kiti imebaki vacant.
Ni vacuum.
So kuna majina mbili. Kuna Cecil Miller na kuna Felix Oduor Jalango.
Oh, hata usimtaje mwingine. Cecil Miller. Huyo mwingine hata usimtaje.
Cecil Miller.
Au atoa hiyo jina.
Unasema Nairobi ni Cecil Miller.
Cecil Miller. Cecil Miller.
Tunataka tujue who is the next senator of Nairobi, bro. Wewe kama mwana Nairobi, who is the next senator of Nairobi?
The next senator, Sifuna akiniambia ni huko ni huko. Sifuna, niko sure Sifuna si wazimu, alipelekwa comedian. So ni mtu yoyote tu mwenye anasimama as long as si Jalango.
So far tumeona watu wako kwa ground wanashikilia sana. Kuna kijana mmoja huyo mwenye unasema comedian na kuna mwingine anaitwa Miller. Wewe kama mtu alinda mwananchi, Jalas ako kwa broad base. Umesema Sifuna kitu anasema ni Sifuna akisema ni Miller, wewe unasema ni nani?
Sifuna is always right. Sifuna ni lawyer, Miller ni lawyer. Jalango ni comedian. Arudi tu vitia, arudi tu kwa kipindi yake inaitwanga ni ile kipindi alikuwa na act.
Bonga na Jalas.
Hiyo Bonga Jalas. Shughuli iko inamngoja ama baki tu kwa Lang'ata.
Alright, hao si maoni yangu, ni maoni yake. Jalas wamesema arudi kwa Bonga na Jalas. Okay, tumepatana na boys hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Brian Oyunge.
Brian Owino.
Oyunge.
Okay.
Oyunge.
Brian Oyunge. So, Senator wa Nairobi saa hii ni Edwin Watenya Sifuna na ametangaza ya kwamba anapanda kuwa president wa hii nchi 2027. According to wewe, who is your next senator of Nairobi? Juu obvious kuna watu wamejitokeza tokeza. Who is the next senator of Nairobi?
Kwa saa hii kitu inatakikana ni mtu kama Sifuna mwenye alikuwa kama wakili. So mi kwa maoni yangu ilikuwa nipe Miller. Juu inataka mtu mwenye ni wakili mwenye anaweza tu represent ikuwe mzuri kwa vile naona vile hata Sifuna alikuwa na wa challenge, hiyo ingekuwa better for me nichague Miller juu ni wakili.
So umesema unachagua Miller juu Miller ni wakili.
Juu pia alikuwa hapa UON, alikuwa CJ UON.
Wewe unamjua Miller vizuri.
Namjua Miller.
Sawa sawa. So huyu amesema Cecil Miller for Senator Nairobi. Right, bado tuko hapa Nairobi CBD na tunataka tujue who is your next senator, na tumepatana hapa na mama mmoja hapa, ni mama ama ni dem?
Ni mama, ni mama.
Haya, kuja tupie intro tuambie who is your next senator of Nairobi.
Kwa majina ni Ruth Shatimba, National Coordinator Bunge la Mwananchi. Mimi mambo na senator, mimi naona heri Jalas, sababu tumejaribu hawa mawakili, nasikia mawakili wamepangana kabisa, wanakuja. Hatuwezi pea mawakili tena hapa Nairobi. Jalango kwa sababu ni mtu ako close kwa mwananchi wa kawaida.
Sawa, okay, bado tuko CBD na sasa hapa tuko Jeevanjee, bado tunataka tujue who is your next senator of Nairobi. Na bado tunatafutana na watu 1 2 3. Leo tumepatana na ndugu yangu hapa, atuambie who is the next senator of Nairobi. Ni aje?
Ah, poa sana. Huyu ni Elvis Joseph Mtua, mkazi wa Nairobi.
Kazi wa Nairobi. Kabisa. Sasa hivi tumesikia Sifuna kwamba anapanda juu, anataka kuwa president. Kenya unavyojua sasa hivi senator Nairobi imebaki vacant. According to you, who is your next senator of Nairobi?
My next senator wa Nairobi, kulingana na vile ambavyo naona Hatuwezi toa lawyer tuweke watu wengine hivi hivi wenye hawaeleweki. Nataka kutoa lawyer tuweke an intellectual lawyer mwenye anaweza peleka miswada bungeni, anaweza pitisha sheria. Na mimi so far mwenye nimeona ni Cecil Miller. So far sijaona mwingine.
Watu wengi wanasema kwamba Cecil Miller atokee kwa ground. Wewe ulimjua aje Cecil Miller?
Cecil Miller mimi namjua kama mwanasheria, wakili ambaye pia anajulikana na watu wengi. Mimi personally namjua.
Ni aje bro?
Poa sana.
Kwa majina lako ni nani?
Mimi naitwa Colin Sabuya. Mi mkaji wa Nairobi kwa sasa, lakini nilikuwa Kilifi Coast, nikahamia Kilifi nikakuja Nairobi.
Okay. So sahi Sifuna anapanda kuwa president. Nairobi inabaki kuwa vacant na senator. So far kuna watu ambao wamejitokeza, sasa kuambia majina. But sasa wewe utatuambia who is your next senator of Nairobi currently?
Currently my next senator is Cecil Miller wakili, kwa sababu wakili mimi namjua in person. I know his capacity, I know what he can do and what he cannot do. For the senatorial post for race in Nairobi, I give Cecil Miller the first position. Yes.
How can you describe Cecil Miller?
Miller is a go-getter. Miller is a go-getter and is a man of his words. If he tells you that he's doing this, exactly that is what he will do. So if I can compare Cecil Miller with the current senator we have, I can call the current senator is a bunch of comedians. Yes, but Cecil Miller is a go-getter.
Alright, bado tuko hapa Nairobi CBD na tuko Jeevanjee. Bado tunauliza swali watu wa Nairobi, who is your next senator? Na leo tumepatana na kijana mdogo hapa amesema, wewe umesema kwanza ni mrazi, si ndio? Ama ni mrasta?
Mimi ni Roots yenyewe. Si unaona hata kofia inasema no woman no cry.
Okay, so Sifuna akiwa Bungoma alisema anaenda kuwa president of this country. So far Nairobi Senate, hii city ya Nairobi imebaki vacant. So tumekuwa tunauliza who is your next senator of Nairobi? Wewe kama mkazi wa Nairobi, who is your next senator?
Okay, the first, mi siwezi toa wakili na niingize mtu mwenye si wakili. So Jalas, angalia hii kitu ni 18 aoni mimi seneta wangu mtarajiwa anatoka from the party called Roots Party, lazima irepresentiwe Wajackoyah mwenyewe. Mimi natambua Cecil Miller akuwe seneta wa Nairobi kwa sababu ni wakili, anajielewa. At least marasta pia wakuwe represented.
Sasa wewe unataka Cecil Miller kuwe senator, ana legalize bangi bongo.
Yes, juu pia ni haki. Mbona sigara inaleta kansa? Mbona sigara haijaitolewa na mnatoa bangi? Mbona sigara hamjaitoa na sigara iko na madhara? Mimi sijaona mtu amekufa na bangi ati bangi inaleta kansa. We niambie. Kwanza bangi ndio dawa ya kansa yenyewe. Dawa. So at least marasta pia wako represented na mimi na support hiyo.
So una support Cecil Miller aende apeleke mswada wa bangi bunge.
Bangi lazima ikubaliwe. Bangi ndio watu walime vizuri. Nakwambia hii Kenya bangi lazima ikubaliwe. Bangi. Wewe kama ushe mbona kunywe sigara kunywe fwaka na unajua fwaka iko na kansa na bangi je, mimi sijaona daktari akisema ati bangi inaleta kansa. Ile ni mtu ambaye imebarikiwa. Kwanza dawa ya kansa. Marasta lazima pia wakuwe represented. Kwani au si watu? Au si watu? Tulinyima Wajackoyah, tuwezi fanya mistake. Sasa tungekuwa tunafuga fisi, hata tayari tungekuwa juu. Tumechagua huyu rais mwenye anatunyanyasa hapa, ile hata tungekaja Wajackoyah. Lazima huyo ndakuwe seneta wetu. Na mimi najua anaenda kupata juu. Nakwambia dawa yenye inafanya mavijana wachangamuke ni bangi. Juu saa hii mali imefika Kenya lazima umedi. Ndio kuwe na
Umesema jiji na mila.
Jiji na mila. Meditation until the end. Ndio hiyo sasa.